Mjumbe wa kamati kuu chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMAJohn Heche ametoa ushauri kwa serikali kupunguza kodi ya nishati ya mafuta ikiwemo petroli na dizeli kwa shilingi 600 kwa kila moja, pamoja na kupunguza matumizi yasiyo lazima serikalini ili kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi wa kawaida. Heche amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema,
Hali hii haikubaliki, na viongozi wa serikali wamekuwa wakidanganya wananchi kwamba kuna uviko 19 ambayo imekuwa na athari kwenye upandaji wa bei za mafuta. Wamekuwa wakiwaambia wananchi kumekuwa na vita ya Ukraine ambayo imekuwa na athari kwa upandaji wa bei za mafuta na actually stability ya dunia, ambayo wao hizo sababu kama tatu ndio zimekuwa kisingizio pekee wanachowaambia wananchi kwamba hiki ndio kinasababisha upandaji wa bei za mafuta. Kwa maoni yangu na kwa maoni yetu kama Chadema, hivyo vitu vimekuwa na athari kweli, ni kweli kwa sehemu vimekuwa na athari kwa sehemu kwenye upandaji wa bei za mafuta, lakini sehemu kubwa ya upandaji wa bei za mafuta Tanzania hausababishwi na upandaji na uviko 19 au uwepo wa vita ya Russia na Ukraine. Lita moja ya mafuta, tatolea mfano petroli, ilikuwa inafika bandari ya Dar es Salaam kwa shilingi 1216. That's the actual price. Hiyo ndio gharama halisi ambayo mafuta yamenunuliwa, yamelipiwa bima, yamesafirishwa na yamefika Dar es Salaam. Shilingi 1000 na mia ngapi? Na 200. Sasa ukija ukaangalia baada ya hapo kuna msururu wa kodi zaidi ya 10 na kitu kwenye lita moja ya mafuta. Yaani hapa kuna kitu kinaitwa wafage, custom processing fee, railway levy, weight and measurement fee, TBS charges, TIPA fee, rundo la gharama za nani. Hiyo gharama ukichukua 1216 nilio 61, kodi peke yake kwa lita moja ya mafuta ilikuwa shilingi 936. Kwa hiyo unachukua 1261 unajumlisha 960 na kitu ambayo ni kodi za serikali, ndiyo hiyo gharama ya pampu ambayo wananchi wamekuwa wakibeba. Hiyo ni mwaka 2014. Sasa leo hivi tunavyozungumza mwaka 2020, mafuta yanatoka kule yanakotoka mpaka yanafika Dar es Salaam kwa shilingi 1910. Nyie mtaani mnanunua mafuta shilingi ngapi? Hapa Dodoma mafuta ni 3000 na mia ngapi? Na 200 na kitu au 300, si ndio? 272. 3272. Kwa akili ya kawaida chukua 1910 toa 3200 na baki shilingi ngapi? 1000 na mamia, si ndio? Hiyo ni kodi ya serikali. Sasa sisi tunalipa kodi serikalini shilingi 1500 kwa lita moja. Haya mambo yanawezekana wapi duniani? Na bahati mbaya sana unalipa hizi kodi kwenye serikali, alafu hizo kodi zinakwenda kutumika kifisadi. Tunaishauri serikali iondoe kodi kwenye mafuta ambayo kwenye kila lita ya mafuta walau kwa shilingi 600 600 pa lita. Kwa mfano tukitoa shilingi 600 kwenye lita moja ya petroli Tarime, badala ya watu kununua shilingi 3400 watanunua shilingi 2000 na mia ngapi? 800.
Na hapa Heche anataja sababu nyingine inayosababisha kupanda kwa nishati ya mafuta kuwa ni pamoja na faini inayotokana na ucheleweshaji wa kushusha mafuta bandarini.
Demurrage fee, meli inakotoka kule inakotoka kunakuwa na siku 7. Yani unapoingia mkataba na meli kwamba nileteeni mafuta kutoka huko tulikonunua, Mpaka akifika kwenye bandari yetu kunakuwa na siku 7 baada ya siku ya meli kusimama. Mafuta yanatakiwa yeye yameshushwa, mwenye meli ameondoka na chombo chake akafanya biashara zake. Sio kama tunaelewana? Sasa meli inapofika pale ikichelewa kushusha mafuta kutokana na inefficiency, kutokana na nyie kutokuwa na nini, inefficiency tunasemaje kwa Kiswahili? Kushindwa kuwajibika vizuri kufanya kazi zenu, inefficiency. Mnafanya kazi kwa kukosa ufanisi wa ufanyaji kazi wa bandari. Zinaweza kuchukua siku 7, siku 8, siku 9, siku 10. Ile siku 7 zikiisha, mnaanza kulipa hiyo fee inaitwa demurrage fee. Sasa hebu imagine, mbibi yuko kule kijijini kwetu Sirari, yeye kupata hata shilingi 1000 analima mahindi, baada ya miezi 6 akiuza ndio anaweza kupata shilingi 1000. Pale Dar es Salaam tuna mkurugenzi wa bandari analipwa kila mwezi zaidi ya milioni 15 au 20 mshahara wake. Anawekewa mafuta kwenye gari yake, anapewa simu, anapewa gari la serikali VXR ya 2022. Anaishi kwenye nyumba ina umeme, anafanya nini ili akafanya ile kazi iende vizuri? Anaenda anafanya uzembe wa kuchelewesha meli kushusha mafuta. Siku 7 zinapita, bibi yangu anayenunua mafuta ambaye amepata hela baada ya miezi 6, yeye anachukua huo mzigo wa kulipa demurrage fee ya uzembe wa mtu aliyeko ofisini Dar es Salaam ambaye analipwa kila siku. Si kama mnanielewa? Yaani mtu ambaye anakaa Dar es Salaam ofisini anapulizwa kiyoyozi cha mwananchi maskini wa Tanzania, anashindwa kufanya wajibu wake kwa muda, hiyo gharama anabebeshwa mtu ambaye kupata pesa yake ni kwa jasho na damu.
Na hapa Heche anatoa ushauri kwa serikali kupunguza matumizi serikalini kulingana na hali ilivyo.
Na actually ndio unaona kilichotokea Sri Lanka. Wananchi wako kwenye hali mbaya, lakini serikali inaendelea kuishi kama vile iko kwenye hali nzuri wakati wananchi wako kwenye hali mbaya. Kwa sababu unaposema hali ni mbaya, uviko, sio Urusi, hiyo Urusi iasili kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka rais pale Ikulu. Kama rais alikuwa anakunywa chai mara 2, tupunguze anywe mara 1. Kwa sababu wote tuko kwenye hali mbaya. Inakuwaje mimi niko kwenye hali mbaya, mwananchi ambaye analipa kodi, wewe hali iko pale pale? Inawezekanaje hicho kitu? Mshaikiona wapi? Haya, kwenye ofisi za serikali hizi, mimi nimekuwa mbunge, I know what I'm saying. Kuna vitu vinaitwa viburudisho, ukienda ofisi ya speaker na unakuta speaker mwenyewe irresponsible kama huyu hapa nani? Tulia. Huwezi kuona speaker ni mtu anakaa upande wa wananchi. Kuona speaker eti yeye ndo anafafanua eti. Hapa hamjaelewa Loliondo kinachofanyika. Hiyo ni kazi ya speaker kweli? Mtu ambaye hakuchaguliwa tu ndo anaweza kwenda kuropoka ropoka pale vile. Mtu aliyechaguliwa najua mimi nawakilisha umma na serikali iko hapa kwa mujibu wa ibara ya 63 kuwajibika kwenye chombo hiki ambacho ni cha wananchi, kushika breki pale serikali inapopitiliza, wakati mwingine kuiwajibisha, kufukuza mawaziri. Sasa spika Tulia huyo anaweza kufukuza waziri huyu? Yeye mwenyewe hakuchaguliwa ubunge, bunge wenyewe hakupewa, anawezaje kufukuza waziri? Anategemea serikali ndio awe bungeni. Unaelewa vizuri? Ukienda ofisi ya spika kuna vitu vinaitwa viburudisho, si chai, si mandazi, si ukiwaambia, kwa sababu they are failures, wanasema wivu. Sasa mimi naweza kuona wivu chai, mimi niko najitosheleza bana. Nasema wanatutoa bungeni tupigwe njaa. Mmeniona nina njaa hapa. Combat hii umeiona mpya kabisa hii. Ndio utakuwa na njaa una combat mpya kama hii. Inawezekana wapi? Mnanielewa vizuri? Kwa ukiwaambia vitu hivi ambavyo ni vitu vya kimsingi kabisa, wao wanaleta mambo ya mzaha. Wapunguze gharama za matumizi. Kama ulikuwa unawekewa mafuta waziri, yapungue, misafara ipungue. Unasafiri unakuta juzi walikwenda Dubai. Na actually mtu quote vizuri, kwa sababu kumekuwa na watu hapa ni wapotoshaji. Wakati Magufuli akiwa madarakani, Magufuli ya kusafiri kwenda nje, na sisi tulisema sio sawa. Rais wa nchi, kiongozi wa nchi, lazima katika wakati fulani Atakwenda nje kwenye ile mikutano muhimu, mikutano ya kiuchumi, UN, kwa sababu hatuwezi kujitenga na dunia. Lakini sio eti mtu anaenda kupiga chafya anakimbia kwenda Uingereza, sio mtu na misururu ya watu, safari kila leo. Sio safari hizo sisi Chadema tulizosema rais asafiri. Tunataka rais wetu of course aende asafiri, atafute fursa, atangaze dunia, atangaze nchi yetu, afanye nini, lakini sio safari za kila siku. Juzi wamekwenda hapa Dubai, unakuta wizara moja imeenda na watu 20. Mwingine ni kuchukua karatasi na kumsogezea waziri mezani. Nchi maskini kama hii, watu wanalia kwa kodi, watu hawana ajira. Alafu nakuta nchi ya Marekani waziri amekuja na watu wawili. Sasa hebu imagine Tanzania na Marekani, nani ana uchumi wa kuweza kusafirisha watu wengi? Lakini watu wanaangalia hivi delegation tunayotumia, tunayosafiri nazo. Haya, waziri anatoka hapa, waziri mzima anaweka mafuta magari, waziri eti anakwenda kukagua anwani za makazi. Nchi hii Tanzania hii, nchi hii ya Tanzania ambayo vijana hawana ajira. Na mimi nawashangaa wa Tanzania, kwa nini hawana hasira na hao watu? Kwamba waziri kule chini tuna mwenyekiti wa mtaa, tuna mtendaji wa mtaa analipwa. Pale kwenye mtaa kuna watu zaidi ya 10 wanaolipwa na serikali. Mtendaji wa mtaa ana watu wake, sijui mtu wa elimu, sijui nani, sijui nani kwenye mtaa. Unaenda kwenye kata, kuna WDC ina mtendaji wa kata, ina watu kibao. Vibao hivyo eti vinavyopandwa hapo, eti Nape Nnauye anachukua helikopta ndio akavikague. Sasa tuna maana gani sasa ya kudecentralize power? Nimeona waziri mmoja eti anasafiri, anaenda eti kuwaambia watu, kufundisha watu madhara ya kutumia kuni na mkaa. Kuna mtu anapenda kutumia kuni na mkaa nchi? Watu wanatumia kuni na mkaa kama nishati kwa sababu hawana alternative. Bei ya gesi haisikiki. Gesi mtungi mmoja shilingi 60,000. Mwananchi wa kawaida ambaye analima msimu mpaka msimu ndio apate gunia mbili, anawezaje kununua nani?